Sasa cha ajabu, kumbe Mungu wa watu bana walikuwa na Mungu, walikuwa wanamfahamu Mungu vizuri. Biblia inasema kwamba malaika wa Bwana akawatokea kwenye ndoto, akawaambia kwamba msithubutu kuirudia njia mliokuja nayo, nendeni na njia nyingine, kwa sababu Herode anataka kumwangamiza huyu mtoto. Wale watu walikuwa wanamjua Mungu na waliweza kuisikia vyema ile sauti na wakaitii. Na Mungu akamwambia Yusufu, mchukue mkeo pamoja na mwanao, nendeni sehemu fulani. Ninazungumzia habari za vita. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninazungumzia habari ya vita. Naomba unielewe vizuri. Anamwambia nendeni kule. Ukiendelea huku nyuma, Yesu nani, malaika wa Bwana anamwambia nendeni katika mji fulani. Mtoke katika mji wa Bethlehem ya Uyahudi, nendeni mji wa Misri, ukakae kule mpaka Herode atakapokufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpaka Herode habari zake zitakapofutika katika ulimwengu huu, kwa sababu anatafuta kufanyaje? Anatafuta kumwangamiza. Anatafuta kumwangamiza huyu mtoto. Na ndio mbele ukija kusoma huko mbele utakuja kuona baada ya kuona wale watu wamemsaliti Herode, Herode aliamua auwe watoto wote wa kiume wa kuanzia miaka fulani ambao wamezaliwa muda huo, angamize wote. Sasa bahati nzuri Mungu anajua, anafahamu, anaelewa kesho yako, anaelewa wapi utaishia. Yesu tayari alikuwa ameshatolewa, amepelekwa sehemu nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana unashauriwa uwe karibu sana na Mungu, kwa sababu anajua tekniki za shetani zote kama unavyofikiria, na anajua mwisho wako. Uwe na hakika kwamba Mungu aliona ya kwamba Herode baada ya tekniki ya kwanza kufeli atatumia tekniki nyingine ambayo ni kuangamiza. Ndio maana akamwambia Yusufu, toka hapa, nenda katika nchi ya Misri, ukakae huko ukajifiche, kwa sababu Herode anatafuta kumwangamiza mtoto. Na ndivyo ilivyokuwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndivyo ilivyo, hivyo vyote ni vita, na vita hivyo vinasababishwa na kitu kinaitwa ufalme. Kwa hiyo uwe na hakika shetani anapoleta vita kwako, analeta vita kwa sababu ya utawala ambao Mungu anakupa, kwa sababu ya nafasi ambayo Mungu amekupa. Shetani hayuko kupambana hewa. Shetani hawezi kupigana tupu. Ana kitu anakitafuta. Kuna jambo analitafuta kwako. Kuna jambo analitafuta katika maisha yako. Ndio maana anaanzisha vita. Bwana Yesu asifiwe sana. Shetani sio kama mwanadamu, ana akili kuliko unavyodhani. Japokuwa simsifii, lakini nataka nikuonyeshe ya kwamba usimchukulie shetani hivi hivi, japokuwa hana nguvu, ni kama sisimizi kwa Mungu, ambao tukiwa na Mungu vizuri hawezi kututisha wala kutuyumbisha yumbisha, hawezi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka tu nikuonyeshe ya kwamba shetani anapambana kuleta vikwazo kwako kwa sababu ya kitu. Hapambani tu ili hivi hivi tu, anatafuta kitu, na kitu kikubwa na nia yake ili wewe uharibike, ili wewe usifanyeje, usiendelee, usisonge mbele. Nia na madhumuni ndio hiyo. Tunaendelea na semina hapo kanisani ya vijana. Kuna mtu mmoja akawa anafundisha, mwalimu anasema kwamba shetani kinachomuuma kingine zaidi. Wanadamu tumepewa nafasi kubwa mbele za Bwana, pamoja na kuwa tunafanya madhambi mengi sana, lakini tukishuka kwa Bwana tukaomba toba, Mungu anatusamehe. Lakini yeye alifanya kosa hili tu, alifanya kosa moja tu na hajawahi kupewa nafasi ya kuomba msamaha. Na ndicho kingine kinachomuuma sana. Anaumia, anasema hawa watu, nasemaga right, shetani leo hii akapewa nafasi ya kuomba msamaha, sijui inakuaishia, sijui. Nina uhakika kabisa kwamba angetumia gharama yoyote ile inayotakiwa ili Mungu amsamehe. Ingekuwa na chance ya kuomba msamaha, hata angesema kwamba bana, ili usamehe ukate viungo vyako vyote, nafikiri angekata miguu na mikono na masikio. Hiyo ni mawazo yangu, lakini usije ukasema nimetoa kwenye Biblia.
Nina imagine tu, yani nina tafakari na kutazama kiundani zaidi.